Huku taifa la Kenya likiadhimisha siku ya kimataifa ya usafi wa hedhi, wasichana kutoka kaunti ya Siaya wamehimizwa kuwa wabunifu na kutumia vifaa vilivyopo kutengeneza taulo za hedhi wakiendelea kusubiri msaada kutoka kwa serikali na mashirika mengine. Kulingana na mkurugenzi wa jinsia katika kaunti ya Siaya, Miada Nyawade, badala ya kutegemea msaada wa serikali ya kitaifa na zile za kaunti, wasichana wanaweza kutengeneza taulo zao wenyewe nyumbani, akisema kwa kufanya hivyo watakuwa wanajilinda dhidi ya kutegemea watu ambao wanaweza kutaka kuwadhulumu.
I challenge them to try and find alternative sources of sanitary pads. Even as we wait for other people to support us, let us be able to create our own sanitary pads from the resources that we have at home, so that we do not make ourselves vulnerable to people who prey on the young girls in exchange for pads.
Nyawade ambaye amezungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya hedhi, ameongeza kuwa serikali ya kaunti ya Siaya imejitolea kushughulikia masuala ya kijinsia na kuwawezesha wanawake kiuchumi na kijamii.
County now is very concerned about the gender equality and women empowerment issues, and towards that end we are really working towards reviewing the gender equality and women empowerment policy that was developed in 2017. So many things have happened and we are looking at it again to include issues that have arisen. We are also looking at the Siaya County Prevention and Response to Sexual and Gender-Based Violence.
Naye Isaiah Ochieng ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la mpango wa maendeleo wa Unguja amesisitiza kuhusu haja ya kuunda mifumo sahihi ya kisheria itakayotoa ulinzi kwa wasichana wachanga.
Just the same way there are provisions for other allocations like bursaries, we really want to urge the government to come out and also look into this issue, which is a serious issue that affects our girls, both in academically and even socially. So we really wish that the county government look into legal frameworks that will be able to provide a leeway for supporting our girls and boys in school during such circumstances.
Na katika ukanda wa Pwani, kundi la vijana la kutetea haki za kibinadamu katika kaunti za Kilifi na Taita Taveta limeanzisha mradi wa kuinua viwango vya elimu vya mtoto wa kike katika maeneo hayo. Kundi hilo limetoa sodo za hedhi, mafunzo ya afya na usafi wa hedhi katika shule tofauti eneo hilo ili kupambana na changamoto zinazowakumba watoto wa kike na kuwasababishia kutoenda shuleni wakati wa hedhi.
We are also looking to mentor the children to form Interact clubs, which is part of the Rotary family, and also to build capacity in teachers who are in schools so that they can continue with this program of helping the kids learn more about sanitary towels, menstrual hygiene, and personal hygiene.
And I'm glad that as Rotarians from the coast, we've been able to come here to launch this project and create an impact in the community.
Immaculate Karimi, Undugu TV.